Ni furaha amefufuka, ni furaha amefufuka kama alivyosema. Japo ilikuwa ni mshtuko mara baada ya Maria Magdalena alipokwenda kaburini kwa Yesu alfajiri. Kungali giza bado, akaliona jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja Simon Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali vimezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi tena wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake, analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akimdhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu na ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake waliokuwapo ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, Ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake kwenye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni wa Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni. Ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakumjua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife, mtapata. Wala sasa wakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni wa Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini, na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, iliyapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki. Si Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halijapasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katikati ya wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijibu ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Kupitia neno hili hatuna mashaka wala maswali yaliyoko ndani yetu, maana tumeona hata wanafunzi wa Yesu miongoni mwao walikuwa na maswali, lakini maswali yalikwisha mara baada ya kumwona Yesu. Na tufahamu tu kupitia ufufuko wa Yesu Kristo tumeona miujiza ikaweza kurejea tena, miujiza ambayo ilipotea wakati ule tu wa mateso, lakini mara baada ya kufufuka tumeona yamefanyika yale ambayo yalikuwa hayawezekani, hasa kwa wanafunzi wake pale ambapo aliwaambia tupeni jarife ili muweze kuvua samaki, na bila shaka walipata kuvua samaki wengi tu, na hatimaye na wao wakapata kutambua huyu ndiye Kristo ambaye tulikuwa tunamtarajia. Na hata sasa Bwana Yesu bado tunamuona akiendelea kutenda matendo makuu kwa ile nguvu ambayo ameiacha kwa watumishi wake, kwa wale ambao wamemkubali, kwa wale ambao wametii ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi. Bila shaka kuna mengi ambayo tunayapata na kuyaona kupitia jina hili la Yesu Kristo. Nikutakie heri ya sikukuu ya Pasaka. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare. Mimi ni Anna Milanzi.